Yani relationship ilianza na tears. Sasa mazee, that is a very good relationship, eh?
Crazy.
Tulikula tear gas tukasaidiana na maji.
Sasa it will end in tears, haitakuwa such a big thing. Bamba kwanza hii bill, hawase wakitumwa ku explain the bill hawakupewa hata explanation, hata time ya kufanya research, mazee waandike Makenya. Mtu unakuja unaulizwa about bill, unasema ati tuliongeza ya diabetes, ati because
Uliona Nyamu eh? Nyamu hakuna kitu anajua juu hiyo bill.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy.
there are so many Fred Omondi was silenced.
Story iko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.
He was assassinated so that
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy.
to silence Eric Omondi.
Story iko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.
Yeah. How you doing? Inakuwaje bana? Long time.
Long time no see. How you doing, my brother?
Kofiti, rada.
Rada safi.
Rada safi. Yeah.
Thanks.
So we back again with yet another episode. Yeah, so and we have Empress Fish stepping up for Maya Coco. Suwai, what's popping manze?
Mi niko salama kakangu, tumekuja kupiga yet another show. Yeah man.
Unasemaje Empress?
Ah, tuko tu rada. Yeah. We do it again. Yeah.
Finance bill naona mambo imechacha, mambo imechacha huko. What's your take?
Hey, Kenya, Kenya, Kenya nakwambia saizi I'm very proud of the young generation mazee. They are doing what is supposed to be done. They are doing what we failed to do as the millennials mazee. Wasi wanatuwakilisha vizuri and it's a beautiful thing to watch, man.
The so-called Gen Z wanafanya ile kitu.
Yeah man.
Yeah.
Niliona kuna dem aliambia baba sasa tulia. Hawa si hawaku appreciate effort zako. Tulia tukupigania hii vita. Unasema aje?
Yeah, as a lady mwenye ni mdogo hivyo na kuwe na hiyo courage ya kuongea like that in front of camera, in front of the whole nations, mazee, kuambia mazee baba it's time the young generation.
Yeah.
Unaona hata baba alimbig up kwa Twitter page yake akiambia I'm a proud father juu ame raise a generation that is willing to fight.
Yeah. Yeah.
Yeah.
For the first time I feel like hawa si hawajakuwa wa kuongea tu juu mostly ilikuwanga tu social media. Juu sahii man kwa ground pia turn up ilikuwa crazy. Kwanza uliona LD?
Hey, LD ilikuwa noma, LD
Wa
LD wametoka kama nyuki man.
ilinishtua bana.
the hometown.
Najua ile ni bedroom ya UDA. I didn't expect that Eldoret itakuwa na wasee wengi hivyo, lakini hey man,
Walisema, yeah, walisema charity begins at home, so ndio wameianzisha.
wameianzisha.
Yeah.
Hey, hiyo nayo ilikuwa noma.
And what has been your highlight of the week ama kulingana na hiyo shughuli mzima?
Ilikuwa noma sana.
On my side, labda the way the celebs started it, there are some, kuna wengine walianza, as in they didn't want it to happen, as in they wanted it to be passed.
And
Alafu sa kuna wenye walikuwa bado chini ya maji, alafu there are those that yani wenye wa, yeah, the ones, yeah.
Yeah. Hawako side na gava.
I think though the turn up was quite good, was good, yeah.
Yeah. Mi kitu ime capture my attention sana ni vile msee tu alihack namba za politicians bana.
Big up to that guy.
Akazianika hapo bana.
Msa alicheza kiyeye bana.
Alafu naona msee mwingine ametext hapo Millie Odhiambo anamwambia manzee yeye ako na inches. Anatafuta msee ako na maziwa.
Pesa wakutumia mili.
Like wasee ni crazy. Pia kuna msee alitumia Riggy G 40 bob.
Yeah.
Aya akapost hapo ndo hii namba ya naibu wa rais.
Nani
Yeah, even there is one that sent a photo of you know the what's his name?
Alfred Mutua.
Alfred Mutua.
Yeah,
Yes, there's a guy, I don't know is a guy or a lady, yeah, who sent a photo of Juliani and the woman he was dating.
Lilian, yeah, the ex, yeah.
Yeah. Akamwambia ati reject finance bill.
Reject finance.
Hey, it was so fun, manze.
Bwana Mapettco, tukiongelea ile story ya namba, naona Prezo kuna mtu alikuwa alipata namba ya Ruto but alijaribu kutuma pesa ikapata the guy is not registered. Hayuko registered user. So wakati alituma pesa alimwambia, "No, you cannot send money to this number because it's" sasa Prezo wakati sisi tulikuwa tunapanga laini to register, yeye alikuwa wapi mazee?
Bana.
Ama he is above the law kimpango. He is the law actually.
Yeah.
No, it's not the law. It's man.
It's crazy design. Niliona wasee wana report ni Instagram yake ama X, wasee walikuwa wana report account yake wanasema fake account. Alafu unajua huko msee akireport hupeana reason.
Yeah.
Niliona anasema ati pretending to be president hapo kwa reason.
That's so funny, man.
Hey, people watu wana chills huku nje bana.
Na ni account bana, na ni account iko verified msee.
Watu wana chills huku nje.
Hiyo wase wengi wakireport hiyo account inaweza enda.
Eh, apoteze, apoteze.
Pia niliona Butita alikuwa na trend hapo X.
Eh, bana, huyu kijana alichoose the wrong side bana.
Mmemvalisha, mmemdungisha bra nini nini.
Eh,
Wanamuita boot eater.
apart from the president, kuna pia this guy, the one who likes fighting with Kibe.
Miguna. Ah, no.
No, what is name?
KRG the light skin.
KRG. Yeah, the light skin nigga. Yeah, alikuwa amesema ati they need to apisha the nini, the finance bill, ilileta ngori.
Wenyewe wanaume light skin wanakuanga na shida tu.
There was nilienda kuwatch a trend hapo Nairobi Gossip and the comment were more fire. Yeah.
Do you think these celebrities are supporting, are rejecting the finance bill, ama wamejitokeza tu vile wase wameanza kuwa call out juu wase walikuwa wameanza ku unfollow some of these celebs?
Yeah, wengi wanaogopa.
Kwanza Butita aliambiwa Anasto tata watch solo.
Leave alone Butita, there is also Bahati and his wife Diana.
Ni yeye na cast tu watawatch.
People said that ataenda kujililisha huko Netflix vizuri sasa.
Pia wase wamesema wanunui Nice and Lovely bana. Ati Kate Actress ndo brand ambassador.
Ati Kate, there is a comment I saw also said that yeah, she likes advertising her pic.
And she's full of shit.
Yeah, she's full of shit.
But if you ask me as somebody, I have a different opinion about the celebrities coming out that most of them are here for clout.
Yeah, that's crazy. Yeah.
Uliona this is a perfect opportunity because most of the people who are on the streets are young people. These are young generation.
Yeah.
These are people with smartphones. Na wameona venye hii news imespread without any organization, without any figure taking the responsibility.
Any media.
Inakaa Hydra ile ya Germany. Kama unawatchingi movie za nini kweli? Hizi ni Marvel nini nini hizo zinakuanga, there's an organization inaitwa Hydra.
Yeah.
It doesn't have a head. Iko na several heads ya kwamba huwezi jua ni which one utahit ndio ikome. So these celebrities are taking advantage of that. Hii imekuwa sasa nikaa juu
Majority are doing it for clout.
Like a praise to clout, yeah.
wengine wao wanakuja tu na wanakaa pale, bora tu wapige picha waseme, "Hey, manze nilikuwa Nairobi streets for the maandamano and shit like that," lakini hakuna kitu wamefanya.
Yeah. Yeah.
Who I actually saw mwenye alifanya something awesome ni Octopizzo, alikuwa katikati ya watu. Yeah, he was jumping around, he was energetic mazee, like, yeah, na Shinski and the wife.
Yeah. Nyashinski pia. Nyashinski na wife wake. Yeah.
There's also Wanjiku Stevens. You know her?
Yeah. Oh, Demu wa Maria.
Yeah.
Big up yourselves.
Yeah. She acted Maria.
Huyo amekuwa aki reject since day one.
Yeah, but I like the likes of Kina Crazy Kennar.
Lakini
He was outside the country, but he decided to come back. And there's also this guy who anafanyanga CNN. What is his name? What is his name?
Madowo, Larry Madowo.
Larry Madowo.
Yeah. He also decided to come for a one day streaming for CNN.
Huyo msee ni critic.
Yeah.
Uliona alioingilia hadi wakaamua ku repair hiyo JKIA.
Yeah, huyo msee anakuanga sawa.
Kukinyesha.
Another celebrity mwenye alicatch my attention, maybe because she's my crush, anaitwa Foi Wambui. Foi Wambui,
Yeah.
Bonga sense leo.
Wambui kwa mali.
ule msichana ameongea sense. Foi Wambui for president. Wa replace watu kama huyo na Karen Nyamu.
But
Unajua Karen Nyamu, I wonder akili yake ni nini?
Karen Nyamu alikuwa anasema nini?
What is that woman's purpose in this?
she's only there like for clout chasing also, I think.
Yeah, and she was kept there because of her talent.
Which head are you thinking with?
Yeah.
Eh?
Giving head.
Which head are you thinking with?
Hey.
For your boy for presidency?
Yeah.
Wambui for president. Huyo woman aliongea sense, as in ule mtu unaona ana understand.
Like, yeah.
And I've been what is finance?
What's finance bill?
I've been following her hata akifanya hizo kwa hiyo page yake
Yeah.
Analysis.
anaongeleanga even her assets venye anajipanga. Ni mtu anajua, hey man, how to do the budgeting and everything that is needed.
Yeah.
But is it true that kuna this amount of money that is given to the first lady?
Yeah, of course.
As in ya kukaa tu.
Yeah.
Yeah.
Looking.
Wa
The first lady wife for, as in most of the wives or
kwani how is she paid and she's not working for the country? It's the husband who is working.
no, she's paid to be the wife.
She's the first lady. She's the property of the government.
I know, I understand, but that's a lot
Yeah.
You feel me?
of money for people like I, watu wanafanya kazi huku nje manze, wanachoka.
Kazi ya Mudavadi ni gani?
Hata na bado mpaka bibi yake analipwa and hiyo security team yake, everything else.
Mudavadi kiti yake ni ya kazi gani?
Kuna kitu pia niliona it makes sense ati kuna 800 million itakuwa set aside for confidential purposes.
That one is understandable.
Yeah, that
Hiyo ni do tu watakuwa wase watakuwa nakula tu.
yearly, that is 66 billion a month.
Ati hamfai kujua imedo shit gani.
Yeah, we were told that it's none of our business.
Bana. Alafu sasa ukiangalia even the report yenye CS Ndungu alikuwa anatoa leo earlier in the news, alikuwa anasema venye walifanya ile changes ya eco levy ya mkate na ya gari. So wanasema for that small changes yenye walifanya, the budget itapungua by 200 billion. Itakuwa na gap ya 200 billion. Sasa kwa hiyo gap ati ndio wamesuffer. This list is crazy. Enyewe wa parliament ni circus. Juu list yenye inasema ni GSSC, GSSS, junior secondary teachers watakatwa 18.9 billion. Ukiangalia CDF 15 point something billion.
But those teachers even get nothing, by the way. Ukitoa hizo tax zote, it's like they get nothing.
Yeah, hii si pesa tu, ni numbers tu ya wetu kuiba bana.
Numbers, Ukiangalia police forces pia.
Yeah.
Niliona msee mwingine anasema, anaambia wa polisi, mi hata nawatetea bana.
Eti
Nawatetea mwanze kulipwa poa.
polisi wanaishi maisha ngumu.
Niliona mwingine alifanywa mbaya na tear gas. Sijui kama mlicheki.
Huyo jamaa mimi simhurumii hata kidogo.
Yeah, we saw it.
Ati sasa Mungu hawezi bariki kazi ya mikono yake man.
Hawezi goga goga tena.
But honestly, see, they usually say that serikali iko na mkono refu. See, they should give him that handsome.
Wewe mko na huruma bana.
Never saw that coming.
But honestly, for that guy, I'm not sorry for him. I just feel pity because job imeisha.
Yeah, hiyo shughuli yake imeisha.
Hakuna government, hakuna polisi itakuwa na cripple.
Yeah.
Atafanya nini? Saa hizo huwezi shika anything, you can, hata huwezi shika chuma.
Oh my God.
I was below the belt. It's okay.
Hey.
Sasa huo msee hivyo ndo life imekuwa factor because before hiyo IPOA ikuje imlipe, wafanye sijui investigations, pesa iko released, atasaidiwa tu na wabunge saizi hii kina the CS, yeah, watampatia hizo ma
Ashapoteza mboka hiyo design. Niliona Babu Owino walienda kumcheki.
The CS, like the CS.
handouts. Unajua,
By the way, you had
Ma handouts.
Ma
about that.
Handouts.
handouts.
About that, there's a comment. There's a comment.
Emphasis on hand.
About that, there's a comment I saw. Someone commented that ati because the wife was with the CS, ati not because ati mkono yake imekatwa, ati the CS will take his wife
Unaona alikuwa amemsaidia kushika, uliona venye alikuwa amemshika, alikuwa amemsaidia mazee juu.
the way the demu yake alichukuliwa, eti CS anafaa afanye tu hivyo, like.
Huyu jamaa hataishika bibi yake tena.
More wins for the wife. More wins for the wife.
Aye.
So pia kuna umecheki huyu msee, huu kuna security wa Java House fulani. Huyu security amepigwa matip nini nini.
Yeah, mazee amepewa flowers man.
Hiyo time wase walikuwa wanarushiwa tear gas. Alifungua hiyo Java House, wase wakaingia alafu akafunga.
Yeah, nice.
So leo wase wameanzia huko.
Talking of that, there is also a guy who came with a pump hii ya kuspray ng'ombe.
M-Pesa yake
You saw that video?
yeah, knapsack, inaitwa knapsack spray.
Alikuja like, yes, he's like singing uninyunyuzie maji. It was fun.
Hallelujah. Amen to that guy.
Yeah. It's yeah.
Doing that is amazing.
Na huyu msee alikuwa amepanda juu ya mti akiambiwa,
Yeah,
Zakayo, millennials pia sisi tunawasaidia where we can because yeah, we are giving support.
lakini
We are still young people. And somebody came up with a good idea. I think it was Cairo, the pilot,
Khalif Kairo, yeah.
Hello.
said that we should form a party. 2027 tuende kwa hiyo ballot box as young people who are serious to reform the nation, because revolution zinaanza hivi. Ukiangalia like Burkinabes wako na 30, 35. How old is Traore?
Yeah, he's young, Yeah, he's young.
Traore 35, yeah? A very young leader. Na unaona changes anafanya. The first thing alifanya Traore ni kucut salary ya MPs by 30%. Now that is a sober minded leader. Na akaongeza salary ya the workers by 50%.
Yeah.
because that's a country that inafikiria the future. Si kama sisi, all they want it's like they wanataka tu kula as in waingishe.
Bana. Sisi tunafikiria tu generational wealth.
Yeah, hawajali about tomorrow, as in the way the country will be. Hawajali hata kidogo.
That is a sad affair about our nation, man.
Yeah, and about that, maybe we should look at those MPs when you vote yes and no. Maybe some.
My friend alikuwa anasema waende kwao nyumba kwa nyumba and
Yeah.
Yeah, but honestly, if any MP voted yes, it's supposed to be our enemy.
they camp there and they be asked questions.
How? How should you even pass that bill, manzi?
At least watawa expose.
Yeah, of course.
Yeah,
Lazima waexposiwe mazee. We want to know them.
niliona.
Tujue ni kina nani.
But I like the likes of Akina Milly. She just stood up and said it's a no, a big no.
Yeah, Millie.
And the likes of Jalango.
Yeah, lakini what's next now that ishapitishwa alafu inaenda for the second reading?
Yeah, also.
Second read.
Yeah.
What's next?
Ndio tujue sasa vizuri.
We don't know about that part more, but
As public, I feel they've done their best penye wamefikisha, but the fight should not stop there.
Yeah.
We should continue making noise.
Aluta continua.
Aluta continua mpaka ile siku serikali will bow down. Juu at some point italeta international pressure to the government and they were like, "Yo, what are you doing?"
Yeah.
If people continue making noise, tusichoke. As for millennials and the older generation X, Generation X and Generation Y, some of the Generation Y, they made a lot of noise, but at some point wakachoka, they gave up.
Yeah. Wakachoka.
hey, but this
And for the first time I feel like hizi demonstrations zimekuwa peaceful, hakujakuwa na looting.
Police ndio wamekuwa violent.
no, the officers have been violent.
Alafu hakujakuwa pia na hazijakuwa pia based on a tribe ama nini.
Si kudedi.
Yeah, walikuja pamoja wote once.
Mecheki hazijakuwa tribal, wasee walikaa mtu pamoja.
Yeah. Yes, it's most of the constituency and most of the counties they did that.
So it's a good move. Yeah.
That is the best thing about education and being exposed.
Yeah.
Once the young people are exposed to the internet and everything, they now understand the world.
I think
It's not about tribalism anymore.
it's because most of the Gen Z read a book by the name Kigogo. I think that's what is going on.
Tumbo
Kigogo,
Yeah,
lisiloshiba.
Kigogo.
Kigogo, yeah.
Mlisoma vitabu gani hizi?
Kwani kama vitabu gani hizo?
Bwana Majoka, eh?
Kigogo, yes, Majoka.
Kigogo, Tumbo Lisilo.
Chozi la Heri. Ah, Chozi la Heri hawakusoma.
Lisiloshiba.
And the next one ni?
I don't know the other one. I didn't read that one.
Mstahiki Meya.
Yeah, Mstahiki Meya was in our
Man.
Yeah.
sisi ndo tulimaliza hiyo.
Sisi sasa tulikuwa na Kifo Kisimani, An Enemy of the People,
Chozi la Heri.
Chozi la Heri, la Heri.
The Tribe.
Betrayal in the City, The River
Yeah.
Betrayal in the City.
Between,
Yeah, but I think this
The River and the Source,
Caucasian Chalk Circle.
Gen Z have read that Kigogo. That's why they are brave like that because they know the stories of Mtawi, Mtemi na Saba Bora or
Merchant of the Venice.
Mtemi na Saba Bora.
what. Yeah, they know those. Yeah, the Sagamoyo people.
Sagamoyo.
Yeah.
But hiyo psyche yenye tuko nayo sahizi iendelee tu mazee, iendelee tu mazee.
Iende sana.
Where we can help, we have to help. Sisi kama wenye tuko on this other side of the world, what we can do is report, repost and share the videos. Lazima isikike, lazima iende mbali.
Kabisa.
Siku hizi the world is a very small place.
Tom Daktari alisema saa hii bila finance bill hatukusikizi, eh?
Hey.
Hata ukijipost unasema tu rejecting finance bill while taking coffee.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Kitu ya kwanza.
Doing makeup by Emperor Kish, rejecting.
I will.
Oh, unaanza kwanza na rejecting finance bill.
Like the way Bahati came up with a blog and he was saying like gospel music at hizi zimepotea and people started saying if you're not talking about finance bill you can go to hell.
Wrong timing.
Like we won't subscribe or watch.
Hatukusikizi.
Yeah.
But itafika time watasikiza tu.
Yeah.
Lakini hao watu ni smart. Ruto is very smart. Ruto is a smart tyrant. Umse ako hapo after making generational and generational wealth. Juu umse anataka power. I'm a Kalenjin myself and I know when you put a Kalenjin in power, a Kalenjin who's hungry for power, my friend, huyu mtu atakunyanyasa for power. Juu MPs wanamwogopa. Have you ever seen MPs venye wana behave around him?
Yeah.
They fear this man literally. Because wanajua umse sio mzuri.
Alikuwa anaambia nani ule unanisalimia ukiwa umeweka mkono kwa mfuko?
So, ilikuwa nani?
Chungwa.
Kimani Ichung'wah.
Bas.
Anambia unanisa aje bwana. Aje bwana.
Impossible.
Alafu kwanza chenye ilinibamba kwanza hii bill, hawa wakitumwa ku explain the bill, hawakupewa hata explanation, hata time ya kufanya research, mazee waandike Makenya.
Boundaries.
Mtu unakuja unaulizwa about bill, unasema ati tuliongeza ya diabetes, ati because there are so many diabetes
Uliona Nyamu, Nyamu hakuna kitu anajua juu hiyo bill.
No, and most of the people even didn't read this finance bill.
cases in Kenya, tukaongeza mkate.
Yeah, but mi kama kuna kitu by the way imeni hurt as a lady is the taxation of the pads. Ay, aje sasa.
That is sad. That is very sad.
Aje, by the way, if there's something supposed to be free, can't no, worldwide it's supposed to be pads by the way.
Yeah.
Yeah.
I don't know why they give condoms for free.
Yeah, GOK.
Yeah.
Sex is an option, but
Why?
It doesn't make sense.
kunyesha sio option.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini?
Alafu Karen Nyamu anasema anatumia tampons.
Tampons.
Mjinga huyo msichana.
By the way, that woman though.
Ati no, I don't use pads, I use tampons, so venye nafanya, what the fuck?
She's not a lady, she's a woman manze. Hey.
Hiyo ni logic gani?
Sawa. Hiyo ni logic hata
Yeah. Hata afadhali hata kama afadhali hata uongezee mkate juu si kila mtu anakulanga mkate manze. But like bad manze.
But nilisikia there's some areas like Kilifi, deep Kilifi, Turkana, kuna wasichana bado wanatumia mchanga bana.
Hey.
Ish.
Like we are still in the stone age.
Yeah, tuko
Mtu anatumia mchanga, wengine wanatumia reusable
Or
that's crazy.
reusable cloth.
wanakata nguo, yes, they use it.
Yeah. Unaiosha man, penye tumefika something like that, hata ingekatwa hiyo VAT, katwa everything, it should be affordable.
Bana,
And in counties like you Turkana and Kilifi, hizo the rural remote areas in Kenya, this thing should be provided for free, man.
Yeah.
Hata pia vitu zingine zenye tunakuza huku kama like vitu kama chai, vitu kama hizo, they are supposed not to be taxed because ni vitu tunatoa tu kwa shamba ama yeah, juu
But unajua, do you know even our tea, mi nimefanya tea factory for very long time. Excuse me.
sorry.
Nini tunakunywa, chai yenye tunakunywa is the low of the regions. Ni ile chai ya mwisho kabisa.
Yeah. Sikia grade 1, grade 1
Yeah, lakini
Grade 1 zinaenda Pakistan na huko
zio tu mama yolo.
by the way, there's something also I noticed a while ago that unaweza hata ingia supermarket, you take a nini hii karatasi ya unga, but unga yenye iko ndani unaweza pata hata si unga ya hii nchi.
zina fly away.
Unaweza pata ni unga imedipotiwa na ikawekwa tu.
So your bottom line, yeah, all the conversation that we are having, our biggest enemy, corruption.
Yeah.
If we fight that, tutakuwa tumefaulu. But hata tukitax aje, tutax mpaka tutax
But you know, but unajua
Because
everything.
pia about
Africa is the most resourceful continent.
We're the richest continent in the world.
Yeah. Angalia Congo, man.
Congo is the belly of Africa.
Minerals zinatoka, yeah, of every kind, man.
Hii ndio iko na ukiona vitu inaendelea Congo saizi, genocide, a silent genocide is going on in Congo.
Yeah.
No one is talking about it because hii ndio inasaidia the western countries. Hizi technology zote yenye tunatumia, hata hii simu yenye tunatumia, it's dependent on Congo.
Zinatoka Congo.
Without cobalt and all the minerals from Congo, there's no smart technology, and we need to upgrade our lives technologically.
Yeah.
Lakini sasa it is an expense at Congo's people. Final take, we need to find a way to fight corruption in Kenya.
Yeah.
Niliona venye nani alisema, venye Traore alifanya. I like Traore, by the way, big man.
but you know, but unajua pia corruption inaanzanga tu nyumbani, ati ianzangi tu like ati inatoka tu kutoka juu.
But tuanze na hao watu, tuanze na hao watu.
It's just start at home, imagine.
Let me tell you an example.
There's yeah.
Juzi kuna president wa El Salvador. You know what the guy did? The new president akaita all the government officials, akaita every MP, everybody kwa one room except who? The attorney general peke yake. Alafu akawasalamia vizuri, akamwambia, umeona mpaka attorney general hayuko, guess what, you're all being investigated for corruption cases, bad use of office, misappropriation of funds, so you're all under investigations.
Yeah.
Unaona hiyo ni kitu mnapewa tu. I think if Ruto wanted to change the country, that is the first step you make. Rudisheni pesa zote kwanza, ama mpige risasi. So, too harsh, I'm sorry.
The North Korean way.
Yeah.
Pale msee akiwa corrupt ananyongwa manze. Live.
Ama hata Arabs hapa ukipatikana unakatwa mkono ama unawekwa ndani.
But it's interesting in a way that wewe wakati wewe unafanyiwa hiyo, wakati wewe uko involved in corruption, unasema ni connections. Mimi najuana na wasee.
Inajuana na wasee.
Unacheki, lakini wakati ni msee mwingine anaifanya unasema ni corruption.
Ni corruption.
So just the way she said, it should just start at home.
Yeah, hata inaanza tu even with our children, pia hata na watoto wetu tu.
From the ground zero.
Ama ile unaenda OC, ushaongea na usha control na security, umekata umeruka queue.
But hiyo kitu itabidi umeenda mbali pia.
Ama ile unaambia mtoto, "Baba, nikimbililie mkate kwa duka," then you ati nitakupea simu. Also that is corruption. Yeah.
But if we fight that from ground zero, but we, I believe we start cut the snake from the head.
Yes.
If you rattle a snake, or something Michuki said, if you rattle a snake, rattle something like that. If you rattle a snake, don't catch it by the tail. Kata kichwa itoke iende.
Yeah.
Yeah.
Moving on swiftly. What else has been happening this week?
Chenye ilinibamba kwanza ni the couples showing up. So niko na swali, do you believe, Empress, that you and your man should go everywhere? You and your boyfriend share everything, go to maandamanos together, finances and everything like that.
Not really sure, but I think it's also a better way of growing, if I'm not wrong.
Because nimeona couples like Nyashinski, mtu wa Familia yake anaiwekanga private
Yeah.
Yeah.
and he was there with the wife
For the first time manze.
Yeah.
hapo, wakiwa pale wanafanya vitu pamoja, Millie and the husband.
I didn't think they showed up. Millie and the husband.
Not Millie and the husband, anaitwa nani?
The
Millie.
Terence, yeah.
Trevor, Terence and his wife, yeah, they showed up.
Chebi, yeah, Millie Chebi, yeah.
Also, there is,
Arrow Bwoy Nadia.
yeah,
Arrow Bwoy Nadia Mukami.
Yeah.
yeah,
Arrow na Nadia. Nadia kwanza aliamka karibu apoteze forehead.
yeah. She even also alitoa hadi wimbo. Yeah, she did also. Trio Mio also akatoa wimbo.
Nimeona, kuna reggae fulani bana pale TikTok. I don't know who sang that song, but that reggae is slapping vibaya sana. Ina slap vibaya sana. Unaona hiyo AI generated. Mazee na the AI mazee siku hizi, is there anything real in this world?
Technology.
Juu nikitaka mimi ni poet, sometimes nikitaka kuandika poetry I just go to Chat GTP, like, yo,
Yeah. Yeah.
And
write me a poetry about Empress and how beautiful she is, and boom,
This and that.
it comes as a long list.
Yeah.
it's a long list, man.
Hey. I also about this couple thing pia saa zingine inaweza saidia pia about cheating, I think. Like the way unajua maybe they wanatembea tembea hivyo, I think they will have a lot to do together.
Yeah, at least also hii shughuli yote ilipea watu chance ya kujua kama yeye ni main ama side.
So
So kama alienda bila wewe, you definitely know where you belong.
definitely no.
And also this maandamano thing also, hapo hakukosi kuna mtu alijikwachulia kama mtu.
Hey, the bodies out there on the streets walikuwa
Hey,
Yeah.
wamewakilisha bana.
like now najua ni ile time ya
Aziad alikuwa street manze.
Azziad Nasenya.
najua saizi ni ile time, "Hi, how are you?
As yeah.
Tulipatana na we maandamano."
That will be a very story how I met your mother. Kwa
Yeah.
Yeah.
maandamano tukikula tear gas. Yani relationship ilianza na tears. Sasa wazee, that is a very good relationship, eh?
Crazy.
Tulikula tear gas tukasaidiana na maji.
Sasa it will end in tears, haitakuwa such a big thing.
Yeah, so tushazoea hii kitu.
Tushazoea hii kitu bana. And there's one soldier tumesahau, Eric Omondi, man. Nilisikia conspiracy and I want Mapettco's take on this.
Yeah.
Is it true that Fred Omondi was silenced?
Silence.
He was assassinated so that
Silence, sorry.
to silence Eric Omondi. Inauma.
That we are not sure because hatujajua sana about that.
But what is your take? What do you think?
I'm not sure me.
Shuku huyo jamaa alifanyiwa ile kitu juu that was sudden death. Unaona mtu tu amemalizwa.
But see, I heard he was hit by a nini ya matatu, a sacco.
Exactly.
Ama is it rumors?
Yeah. Si unaweza hire
Yeah. You just make it look like you can fake it bana.
an accident. Like
Maybe we can say that, but on my side, I don't know about it.
let me tell you a story about a president, the first female president in Kenya. Not in Kenya, in Africa, in Liberia.
Yeah.
Wakati alikuwa bado anang'ang'ana in the ministry, karibu apate accident, the bodyguard alimuokoa. Gari yenye alikuwa pande, kumbe bodyguard alikuwa amepata wind kwamba there is something happening. So the bodyguard akamwambia, don't enda hiyo gari yenye unakuanga umepanda, tuingie kwa ingine.
Yes, tumia hiyo gari. Yeah.
So wakati walifika kwa cross junction, lori ikatoka out of nowhere, ikapita na hiyo gari, supposedly car. Everybody in that car died.
Died. Yeah.
So after Ellen has become president, ndiye anakuja anagundua kwamba ile lori yenye ilifanya hiyo accident, anapata file, it's a government vehicle.
Yeah.
I don't know how you use that information,
Yeah, also that's the same happened to Robert Ouko.
but it's there.
Kama mmecheki hiyo story iko nini, umse vile ali assassinatiwa. So it's part of the game, man. Wanasema politics is a dirty. Tom Mboya analia pale nini? Pale archives bana.
Yeah, Tom Mboya
Na hajakosea mtu.
But he
was big, man.
Pigwa tu matear gas left, right
died very young, by the way.
Yeah.
and center.
Tom Mboya, I feel kama Tom Mboya angekuwa around.
He died very young. Also, the likes of Saitoti. You remember Saitoti?
Yeah.
Yeah. And Ogolla.
Ogolla, Juma.
I think even the general one, the one who died recently. What was his name?
Gola.
Ogolla, yeah.
Mi nashuku hiyo somebody is trying to take full control of the military. So in case things go south, he will have a higher power.
Yeah.
But they huwezi kubali wache hivi. And do you think he will be a one-term president? Mi naona kitu kaa hiyo.
How do you know he will be a one-term president?
Lazima.
You know, even hata sisi wa Kenya tunakuanga tu funny at a time.
Changing constitution.
Ama hata constitution inaweza chenjua in any
Tusingoje.
Yeah.
time, eh.
Mse aliingia in power bila system, I don't believe. Mse ni mwise mbaya.
I can't, sidhani
Yeah, that's why tunasema hii kitu ilikuwa ni strategy tu,
But
kanaweza achilia hii kitu.
ilikuwa imeshapangwa.
the way the younger generation may rise up, you remember in the previous election, 10 million Kenyans didn't vote. These 10 million Kenyans are Gen Zs and the millennials, majority of them.
Yeah.
So these people, if they wake up and decide to vote,
Na tulisema
if they wake up and decide to vote,
Lakini hata zikivotiwa
bado ataiba.
Tulisema 2027 tunaficha ID ya mzazi na voters
zitaibwa tu.
Yote
card. Hawezi chagua upuzi tena tukiwa.
wale watu wa kuweka UDA kutoka juu mpaka chini, ficha hiyo ID
Leave alone that, hata leave alone that, hata leave alone that. Ikifika ni hiyo time ya campaign, they will come saying, "We will do this, we will do this." We will forget what they walifanya huku nyuma. Hata tutakuwa tumesahau hadi hii stuff inaitwa finance bill, by the way.
Tumetenga.
Utaona watu wamedanganywa eti tutafanya, tutafanya. Like I had, like there's, by the way, hata like there's something else, by the way, tulikuwa tumesahau kidogo, like something like Linda Mama thing, hii yenye ilikuwa inasaidia wa nini, wa mama wajawazito. That thing was, by the way, was so helpful, by the way, juu ukiwa na that Linda Mama book, ulikuwa unaenda tu hospitali to deliver yourself free.
for free.
But now, manzi, hakuna hiyo stuff.
Hakuna hiyo.
Yeah, the only thing enye ulikuwa unalipa at that time ni CS, ukifanya CS, na it's not that large amount of money, ni kidogo, as long as you had Linda Mama. But sasa hizi waliamua kuitoa. So tell me about these pregnant women, manzi. The same way the Pampers thing, unaona kwa finance bill, it's also being taxed.
Mtoto akuji na sahani yake siku hizi.
Yeah.
Imekuwa kubaya. Ruto amekula mpaka sahani.
Well, about that, there is a clip I saw, a small guy, a small baby, a boy.
Ai.
I think it's a boy, yeah. Mamake anamwambia eti unajua hiyo Pampers ni pesa ngapi? Then the boy asked, ni pesa ngapi? The mother said it's 1,000. Then the boy said ati hii kitu ya mafi ndo unanilipisha 1,000. But then that clip has gone viral. I don't know if you have checked it.
That thing is called cold reply. That is generation alpha. The next generation, they will be badder than the Gen Z.
Yeah.
Story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best vile na.